Bradley Marongo, one of the tallest guy right now in Kenya, is trending everywhere, but kuna kitu mi nataka kuwa sure. Mimi sio hater, but this particular fame of him, it will not definitely stay for long. So wale wa they are managing this particular kind of a guy, please, please, please do the following. My good name is Antony Njenga, and this is Eve Media Kenya, the number one online TV. Remember to like, subscribe and share. This is it. Bradley Marongo ni jamaa out of nature, alikujanga akatrend na wase wanamuita sijui Gen Z Goliath because somehow he is the tallest person. He is a Goliath. Ukiwekewa picha yake hapo na uwekewe picha wase wengine, you will definitely know that kuna venye hii height haigive. Utaona yeye yenyewe huyu msee ni mrefu. Nasikia hizo maelea zako hao alikuwa anaitwa Tola because alikuwa ni mtall. So for all those particular guys out there or women who just look for a tall, handsome and a dark particular person, I tend to think that you all have been looking for Goliath, but hamjakuwa mkifanikiwa. That is the funny thing about it. So Bradley Goliath alikujanga to the limelight kwa kibahati bahati tu, na wakati alikuja akaangukia management poa, ikammanage ikampeleka another level. But kuna kitu moja wamefail. If you don't tell this particular guy to invest either in doing the content or doing the job that he was doing there before, be kabla atagetiwe na isikuwa nasikia alikuwanga mse wa manganya, alikuwa konda, alikuwa conductor, very good conductor, so anaelewa mambo ya madinga. So I can generally advise him, Bradley Marongo, saa hii uko na do, wacha kuenjoy life. Life huanga hii yenye you don't enjoy life at this particular age. Saa hii unaweza kuwa ukitafuta kitu ingine ya kufanya. Go and look for another particular kind of job. Unaweza invest to buy matatu zako hata kaa ni mbili, very nice PSVs, zitakuwa zikitembea huku mtaa zinakumekia do, and at the end of the month or at the end of the day or week, kuna kitu, kuna kapake inaingia place fulani, na bado huku unakuwa endorsed. Tena kuna kitu ingine hapa. You have started a YouTube channel but you are not serious with it. If I was you, Bradley Marongo, I'll definitely invest in the content and in the matatus industry because unaelewa those particular two, na alafu sahii uko na advantage ya kuguidiwa kwa hii fame. Don't take this at a low, usiichukule hivi hivi. Ni wasi wengi wamechukulia this particular opportunity for nothing, wanaiachilia hivi inaenda, but later wanaanza kuregret. Ujue wewe hakuna, hauko special sana juu kukuwa mrefu si kumaanisha you are special. In fact, you are so tall, so it will definitely be 2 or 3 months na utakuwa waste juu kila msi atakuwa ashaona all sides of you. Picha wase watakuwa wamepiga na wewe hadi ukachoka, unaendorsiwa na viatu ama nini. Get serious about that particular business. Ukiambiwa enda vacation, enda create content, a lot of content, make it trend, take that particular advantage of this particular moment. Lakini sasa wewe ukiendelea kukaa hivi maendika, wasee watakumisuse and they will definitely gain out of that particular thing. Wewe utashinda hapo ukiwa maskini tu because of some particular petty petty issues. Saa hii umeshatengenezewa hadi rate card, si unafaa kuwa unapiga hustle mingi sana, lakini wewe juu ulipatiwa ka holiday moja safi hapo, wewe unaenda unaenjoy sijui nini na nini. Kama ni mimi wewe ningeenda hiyo holiday for 2 days, ni ama zile days umepatiwa, ucreate content, ukuwe brand ambassador wa hizo kampuni mob. Alafu ikifika pale place ya contract, don't sign a contract under 6 months. Chukua from 6 months to a year.
Alafu sign deal yako pale safi, because ukikosa kutake advantage right now you are a hot cake. Utakuwa maskini. Kumbuka wewe siye wa kwanza kukaa hapo. There was this particular guy mwenye alikuwa anaitwa Githeriman. Yeye alizurura zurura ulevi yake na mambo yake mbaya, ikamuonyesha dust. Kulikuwa na huyu mwingine alikuwa anafanana na Unye. Huyo naye alikuja akatrend trend kiasi kiasi, after 3 months kaput. Kuna mwingine tena, ni wasee wengi by the way washaanza kutrend huku, but juu hawakuangi serious na hawakuangi ready for that particular fame, anajipatanga tu kwa that particular mess. So Bandre Marongo, kama unasikiza this, remember this is Eve Media Kenya. Kama unasikiza, just do the necessary. Just do the necessary. Sahi take advantage of right now because you are trending, you are hot cake. Each and every platform unaweza taka kufungua sahi, utaget a lot of followers. Tafuta ma followers Instagram, tafuta ma followers Facebook, YouTube, and start branding yourself. Na ile do unapatiwa, invest. Juu sasa naona ulikuwanga conductor, so unaelewa mambo ya madinga, ya PSV. Unaweza by the way make this particular good idea, useme, na hii do yote si naweza buy mat, ikuwe ikinipatia kapaki fulani hata kaa ni at end of each and every particular month, na itakupeleka far, mtu yangu. By the way, it will definitely take you far. Lakini wewe juu sasa unataka kutulia tulia, sijui wewe unataka kuboeka boeka hapo. I don't know unaboeka nini. Unafaa kuwa ukichapa content after content. Sahi you have a very good management team. I'm talking about Trevor. Trevor understands this particular industry for good. So ukikosa kusikiza huyo kijana, mtu wangu, brand utapotea na utakuwa waste. Itafika time utaanza kusema maybe ningesikiza venye Trevor alikuwa ananiambia. Right now nimeona ex wa Trevor akisema "I wish I knew," because anajuanga chenye ali loss. No matter how the relation venye tu ilikuwa, but business wise anajuanga enyewe hapa nilimess, hapa nililose hiki na hiki. So Brandre, tumia Trevor vipoa, na akikwambia hapa usipite, usipite. He understand this particular industry more than yourself. Wewe umeingia juzi out of from nowhere, and tunasemanga this particular thing, come easy go easy. Kitu yenye umepata in less than a long time, yani umeget in a very short duration, it doesn't last. Although nowadays, wacha tuseme, investors ama wase tunaitanga corporates wanaangalia hard work and fame more. They are not for the talent. Alafu nakuanga so hard, watu wangu mjue, kupata hard working, kupata talent na hard work inakuanga two different things, na kuzipata in one particular guy, hiyo hukuanga hard sana tena sana. Like for instance, kuna hii debate wala wase wanapenda futa tunakuanga nayo. Kuna huyu msee anakuanga talented but he is hardworking. Alafu kuna ule gadhe mwingine hakuangi hardworking lakini yeye ni talented. When you compare the two, you will just know that Cristiano Ronaldo being the hardworking guy and also he has talent, unajuanga zile heights anachezea. He is definitely the best footballer in the world. It is undebatable. Nani amefikisha bao moja moja, career goals 900? None other. It has never been seen by anywhere. He has that particular Guinness World Record ya kufunga bao 900. Do you know how long it takes you? It is a long, long time. Halafu angalia age ya huyo msee na discipline yake. By the way, Brand, let me tell you, if there is something that is going to mess you up, It is discipline. Discipline in this particular industry is so much important. Sahii naona mumeanza kuhang out huko na Pretty Vishi. Pretty Vishi is just taking advantage of you, you know. Yes, kuna huyu Goliath mwingine alikuja sijui kutoka Kakamega. Eh? Sasa huyo naye manzi wa Kibera is taking advantage of that particular dude. Anamwambia pika ugali nione unaweza kula ugali size gani, lakini huyo wa kutoka Kakamega au huyo ako na story mingi za ajabu. Sijui anakulanga ugali kasuku ngapi, ati gorogoro 2.5. Ugali unaita gorogoro. Enyewe wase wa Kakamega, siku moja mtakuja kutuaibisha. Anakula gologolo 2.5. Sasa gologolo ni nini? Ha? Si heri angesema it is in kgs ama aseme ni kasuku ngapi, ile tuwe tunaongelea kitu tuna relate, ama aseme kajag. Ha? So akisema gologoro 2, hizo ni mingi. Gologoro ni nini? By the way, these particular Swahili words hukuanga ngumu sometimes ku understand, but you know what? Tunang'ang'ananga tu nazo because Kiswahili tuliachia Watanzania. Sahii Watanzania unasikia mambo kwao imechange, imechemka, sijui iko aje. Sahii badala ya kusema Generation Z, wao wanasema ni generation za. Ni generation za. Hey, do you guys realize that when you are speaking in Swahili, you use a lot of words to explain a single term in English? Definitely. Eh? Like saying, I'm back to work. Kwa Kiswahili utasema mimi ninarudi kazini saa hizi. Lakini in English you are just saying I'm back to work. No, just simple terms. So Watanganyika, na sijuangi Kiswahili itokea wapi kwa Watanganyika, because look at this particular scenario. We were colonized by Englishmen, by Britain. That's where we got the language that we tend to speak each and every particular day, that is English. Tanzania, they were colonized by Germans. Germans used to speak Kijerumani. All what they call, by the way, inaitwaje? Germany, Germany. Germany, they speak German. Okay, you get it? Twende nayo. So, lakini wale wasee unasikianga wakisema, you know what? Sisi hatuendi nayo. Wao ni Kiswahili, haelewi Kijerumani, haelewi Kiingereza, wako tu pale tu. Wao ni Kiswahili tu. You know. Hiyo mambo ya Kiswahili tuliachia wasee wa pwani. Hao ndio wana understand that particular thing better. Because ushaienda kuhave a discussion na msee wa pwani, ile mavocabulary yanatoka toka hapo, naongelea kuhusu akina Aisha Abdara. Wanatoanga Kiswahili ingine unashangaa, damn, kwani mimi sijai soma Kiswahili? Eh? Njoo hapa, njoo hapa kaka. Kuna mambo tulikuwa tunasoma, sijui wengine wanasemanga ndoa hapa, badala ya kusema njoo wanasema ndoa hapa. Ni zingine tulikuwa sijui lahaja, sijui. Kuna hizo mambo tulikuwa tunasomanga Kiswahili kitambo. Hata I don't know how nimekumbuka those particular things. Ati lahaja. Enyewe tulikuwa tunasoma vitu zingine za maana, but maybe zilitusaidia life. Hatukupatiwa muntu at that particular day. By the way, sisi tukisoma, acha niwapatie ka story ya tukisoma venye tu ilikuanga. Ilikuanga vitofauti sana that sisi ile area tulikuanga ni area ya mlima. Mlima, usiguze mlima. So definitely being at that particular area of Mount Kenya, we used to speak a lot of Kikuyu language. So Our head teacher came out with this particular plan. When you are caught speaking Kikuyu language or local language in school, you will definitely be punished. You will be given a monto, and our monto was a sack. Ilikuwa kigunia kimoja kichafu, kimekatwa hapa, alafu kimeandikwa "I don't know how to speak in English." It was written that boldly at the front and at the back. So what is it? Ulikuanga unaenda unasikia msee anaongea Kikuyu, unamwambia avae, lakini ni wewe ulikuwa umepatiwa asubuhi. So ilikuwa inaenda hivi, ukipata msee, so it was your obligation, so it's your duty kwenda kuchukua hiyo gunia, uende utafute msee anaongea Kikuyu ama local language. Ukisikia venye anabonga unampatia na yeye anavaa. So hadi yeye wakati atapata msee mwingine akiongea. So juu tulikuwa at primary school, we used to go to parade each and every particular day. So kesho yake asubuhi mapema sisi tulikuwa naenda tu pale kwa parade, mmetulia. Wale wasee wako na muntu that particular moment wanaambiwa come forward. So ukienda hapo forward, unaanza unaulizwa ulipatiwa hii stuff na nani, unataja. Kama ulipatiwa na Kinuthia, Kinuthia anaitwa, anakuja. Kinuthia anaulizwa ulipatiwa na nani, anasema Gige. Anaita Gige, Gige na yeye anakuja. So ilikuwa ina continue in that particular order hadi inapatikana mwenye alikuwa amepatiwa sack akiwa wa kwanza. Mnaambiwa chini. Kwanza kuna mode hapo tulikuwa tunadanganywa alikuwanga GSU. Alikuwa anaambia chini flat. Ukisikia ni flat, anachukua nyahunyo sasa. Nyahunyo ni ile kiboko ya kupiga punda. Anakuja pa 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 pa. Sasa ukisikia wewe umepanga hii line so uko hapa, ameanza kupigania hapa. Huyu msee next akiona venye msee wa kwanza amechangamkiwa boy, anaona hapa manze mimi siwezi vumilia hapa. Anaona hapa kabla kinilambe, wacha niruke huyo mwingine. Ukienda kuruka unavutwa unaambiwa kuja hapa. Where are you going? Where do you think you are going? Unaletwa hapo, unawekelewa hivyo. Alafu ilikuwanga funny, unachapwa mbio mbio, alafu unajua ukichapwa huku, ilikuwa inaitwa nyama ya serikali. So ukigongwa huko kulikuwa kunakuwa kumoto. Hiyo ndio nasikiaga leo ni kumoto manze. So ukisikia ni moto uenda kuzuia hivi, unasikia teacher amekwambia umejiguza zimejifuta zote. Tunaanza zero. Unajikaza. Ukitoka hapo unaenda ka style kengine tulikuwa tunauza. Hata ukienda kuketi pahali chini unaketi. Nikawa unahisi ile ka uchungu juu unawashwa. Alafu definitely walimu wenye walikuwa wanapigana hivyo walikuwa wanafunzana hesabu. Sijai jua ni kwa nini. Most of them walikuwa wanafunzana hesabu. Ndio maana wasee wengi hawakuwa wanapenda hesabu. Ndio saa hizi nasikianga wakiuliza, mwalimu wa maths uko wapi? Ulisema hatutaenda mbali, hapa ni wapi? Because walikuwanga wanaekelea na wao maticha wa maths. But in life, sijuangi sometimes huwanga tunaekelea muda hii na nini, tunasahau wako job. So sikuwa nimemalizia. Msee alikuwa naona uko hapa, ukiona venye wasee wawili wa venye wamechapwa, unaruka huyu wa mwisho. Unakuja unalala hapa. Na yeye anaona, mimi nitakaribia pale nitachapwa mbaya sana. Anasonga songa mbio. Kuna hata msee alikuwa na penye huyo msee wa kwanza na pili amechapwa, nikaa ni kuuliwa anauliwa. Nikaa hao maticha walikuwa wanakuja kujitoa hasira na sisi.
Sijuangi, but walimu wanaendanga kutoa hasira na wanafunzi, lakini si wa nowadays. Do you know nowadays mambo imechange? Saa hii ukienda kujaribu hiyo upuzi, Gen Z watakuvamia na watakufanyia ile kitu na hutapenda, because things have changed nowadays. Mambo imeendelea kuwa in a very different era and mambo imeturn kuwa very, very different. So watu wangu wa power, that is it. And finishing on this particular matter, Brandre Marongo, just know how to brand yourself and just know, come easy, go easy. You have not been in this particular industry for a long time for you to be able to know what is happening and what clearly happens at each and every particular situation. So take care, because there is tomorrow, and tomorrow starts right now. Anyway, guys, my good name is Antony Njenga. It has been an awesome conversation, and this is Eve Media Kenya, the number one online TV. Remember to like, subscribe, and share. Until the next one, guys. Adios, peace. Iwabambe tena tu sana. You are nice.